Bwana Yesu asifiwe. Ndakusomea, wewe utasoma nyumbani kwako baadaye, sawa? Tunakubaliana mpaka hapo? Ezekieli 46 mstari wa 3. Watu wa nchi, manake watu katika ardhi. Ili nchi iitwe nchi, lazima iwe na mipaka halali na lazima pawepo na watu wanaoishi katika hiyo ardhi. Amen. Maandiko yanasema watu wa nchi, manake watu katika hiyo ardhi, nao wataabudu mbele ya mlango wa lile lango mbele za Bwana siku za Sabato. Hapa namaanisha mimi na wewe tutaabudu, maana yake tutanyenyekea mbele ya uso wake. Tutampa nafasi ya kwanza yeye Mungu anayestahili. Anasema siku za ibada na siku za mwezi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Simpe Mungu makofi kwa hiyo kanuni. Hajatosha, muongezee Mungu makofi. Hajatosha, muongezee Mungu makofi. Hajatosha, muongezee Mungu makofi. Hajatosha, muongezee Mungu makofi. Siku zote mwezi mpya unapoanza, mwezi hautaendeshwa na ufanisi wako sana. Mwezi utaendeshwa kwa malango ya mwezi kukabidhiwa kwa njia ya ibada. It is not me, it is that is according to biblical point of view. Hiyo ni Biblia, ni juu ya maisha yetu ya kiroho, ya kwamba kitakachoongoza mwezi ni ibada itakayosimamishwa katika malango ya mwezi mpya. Tuko katika ndo kwanza mwezi bado mbichi. Ndo tuko tarehe ngapi leo? Tarehe 3. Tarehe 3. Kwa hiyo leo tunaenda kusimamisha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kumwinulia Mungu ibada mwanzoni mwa mwezi, maana yake you don't have any marks katika mwezi zaidi ya Mungu. Maana yake wewe hauna alama yoyote. Kwa hiyo kama mwezi utamalizika 0 chini ya 100, it is not you, it is God. Ni Mungu. Na Mungu hakubaliki kupata 0 0. Narudia tena, labda Mungu wa kwako, lakini si Mungu aliye hai. Ajapo kuhuzunisha atakufurahisha, ni kanuni. Hajapo kusikitisha kwa wingi wa machozi, atakupa amani ya moyo na furaha. Kwa hiyo tunapomkabidhi malango ya mwezi katika Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi wa 6, ni ishara yeye ndo atatake control. Atatake control of the all months. Yeye ndo atakuwa msimamizi wa mwezi mzima. Kwa hiyo mwambie jirani yako tunaenda kumwinulia Mungu ibada. Shike mkono mwambie tunaenda kumwinulia Mungu ibada. Huu mwezi una siku ngapi? Mpaka tarehe ngapi? Tarehe 30. Maana yake kwenye Ezekieli mfalme alienda kwenye lango akainua ibada. Maandiko anasema malango yalikuwa wazi asubuhi mpaka jioni. Lakini katika mwanzo mwa mwezi mpya kulikuwa kuna ibada iliyoinuliwa. Wakati wao wamekimbilia kuinua ibada kwingine, sisi tumekimbilia kwa Mungu aliye hai.
We are going to cement June under the anointing of the Lord. We are going to cement. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo kama ni zege tunalimwaga kwa maombi ya leo, si zege lenye mchanga mwingi, ni lile zege lenye simenti, tena sio minus, ile yenye simenti yenye plus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaanza maombi leo na Jumapili pia tunaendelea. Jumapili tuna maombi juu ya watu wenye haki katika familia, juu ya watu wenye haki katika nchi, juu ya watu wenye haki kwenye maeneo tofauti, lakini vidole gumba vyao vimeshikiliwa. Tunaenda kushughulika nao Jumapili. Sasa ukitaka kujua kidole gumba kina nini kwenye ulimwengu wa kiroho, njoo Jumapili kwenye ibada ya marango. Amen. Sasa shughuli inaanza. Amen. Sara alionekanika amelewa, lakini Sara akasema ni kwa sababu nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Saa kama hii ya kumimina moyo, usiruhusu chochote kikukatishe kwenye kumimina moyo wako. Usiruhusu chochote kikuzuie kwenye kumimina moyo wako. Nyosha mkono wako juu. Lakini tumekubaliana kama hujisikii vizuri, usije ukakata upako wa jirani yako. Kaa huku. Ole wako unaifanyika kuwa kwazo. Sawa? Kaa huku. Kwa hiyo tunatarajia watu wote huko kwenye viti tutakuwa tumesimama wakati wa maombi, si ndio? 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 Mwezi una siku ngapi? Na huu mwezi lazima Mungu atupe raha za kutosha. Tumebakisha miezi mingapi mwaka uondoke? Maana yake huu mwezi ni lango la msimu wa awamu ya pili. Yaani ikiwa kuna kitu shetani na shangazi yake na mamkwe wake imekula kwao, ni wao kukuruhusu leo ufike kwenye hii ibada. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen.
Amen.
Asante,
Asante Yesu. Amen. Hallelujah.
ninakupenda.
Ninakupenda. Oh, ninakupenda. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen.
Asante Yesu,
Asante Yesu.
asante Yesu,
Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Ah, hallelujah. Amen. Unanipenda. Bwana unanipenda.
amen.
Asante Yesu.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen. Ndani yangu nasikia neno hili, ndani yangu nasikia neno hili. Hata Jumatano nililisema, hata Arusha nililisema. Inawezekana nisiliseme straight, lakini nasikia neno hili. Kuna watu msimu mpya kuanzia mwezi wa 6 ni mwezi wa raha kwao. Biblia inasema Biblia inasema wazi na dhahiri, Musa alitumwa kwa ajili ya kuvusha wana wa Israeli. Haikuwa rahisi kwa Musa kwenda. Kwanza hakuwa na criteria, lakini anaendaje kupambana na kiti cha Farao ambacho kimemlea, ambacho kimemhifadhi? Lakini Mungu akamtumia Musa, yeye aliyekuwa na kigugumizi, yeye ambaye asingeweza kuongea katika usahihi na katika ufasaha. Biblia inasema kwenye ule msimu wote kiti cha Farao kilikataa kumruhusu aondoke na wana wa Israeli. Miezi 6 iliyopita kuna vingi Farao alitakiwa vikabidhi kwetu. Miezi 6 iliyopita kuna vingi Farao alitakiwa avikabidhi kwetu. Lakini kwa sababu Farao anajua ubora wetu, anajua uhodari wetu, anajua mamlaka ifanyayo kazi ndani yetu, ametuzuia. Lakini leo tunaenda kumwambia Farao, hatutakukutumikia tena. Hatutakukutumikia tena. Biblia inasema dakika ya mwisho hawakuondoka wakavu, waliondoka na vyombo, waliondoka na vitu vya thamani. Leo maombi yetu ya awamu ya kwanza ni kuchukua vyombo, kwa sababu shehena yetu ni kubwa katika msimu huu unaofuata. Wangapi wananielewa? You people, are you understanding me? People of God, mnanielewa? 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 Nyosha mkono wako juu. Yote miwili. Leo si siku yetu ya kupokea za kwetu. Sema asante Yesu kwa wingi wa rehema zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Ninakupenda. Ninakupenda. Ni wewe Mungu pekee unastahili sifa, unastahili heshima. Asante kwa mwaliko huu ambao umenipa siku hii ya leo kwa ajili ya mwezi huu wa 6 ambao ni mwanzo wa msimu mwingine katika mwaka, katika mwaka, katika mwaka. Ni mwanzo wa msimu mwingine katika mwaka. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako, maana rehema zako ni mpya kila itwapo leo. Nimekukimbilia wewe, mwenye wingi wa rehema, mwenye wingi wa masamaha. Sema asante Yesu, nimekukimbilia wewe, mwenye wingi wa rehema, mwenye wingi wa fadhili, maana wewe ndiye Mungu wangu ninayekutegemea na ninayekuamini. Umenilinda nusu mwaka, si kwa sababu nilistahili, si kwa sababu nilifaa. Wako waliofaa kuliko mimi, wako waliostahili kuliko mimi, lakini mimi umenikirimia kwa pendo lililo kubwa, hata umenipa kuona nusu mwaka kwa damu ya Yesu. Sema asante Yesu, uliyenikirimia katika pendo lililo kubwa, katika pendo la thamani. Asante kwa ajili ya mwezi wa 6. Asante kwa ajili ya mwezi wa 6. Asante kwa ajili ya mwezi wa 6. Asante kwa ajili ya mwezi wa 6, mwezi ulio lango ambalo siku hii ya leo ninakuinulia Sabato, ninakuinulia ibada kuanzia mwanzo wa mwezi, ili mkono wako utembee na mimi mpaka tarehe 30 kwa damu ya Yesu. Sema asante Mungu.
Rehemu moyo wangu uliponungunika na kuumia. Nilipoona mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wa tano, nilipoona matarajio yangu hayajatokea kama yalivyo, rehemu e Bwana kwa ajili ya miezi iliyopita. Nilipoona matarajio yangu hayajatokea kama yalivyo, hata moyo wangu ukajaa kuumia, ukajaa kupungukiwa. Samehe moyo wangu, samehe moyo wangu pale matarajio yangu yalipokwama, nilipoona vijatokea, nilipoona vijatendeka. Samehe moyo wangu, samehe hisia zangu, samehe mtazamo wangu, samehe maamuzi yangu, samehe dhamira yangu kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Kuna kitu nimekisikia ndani yangu. Mungu ananiambia kuna mioyo lazima kwanza aiweke sawa, ili msimu huu wasiende pole pole, kwa sababu kuna matarajio walikuwa nayo ndani ya miezi hii iliyopita ya msimu wa kwanza katika mwaka na ambavyo havijatokea. Kuna namna moyo umechoka, kuna namna moyo umechoka, na moyo ulipochoka kuna ataki ilifanyika. Moyo ulipochoka kuna ataki ilifanyika. Hiyo mioyo naitaka hapa ili Mungu apitishe vya kwake. Lazima hizo attack ambazo zilikuwepo kwenye moyo kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya huzuni, hiyo mioyo lazima ikombolewe ikae sawa. Hiyo mioyo lazima ikombolewe ikae sawa. Na hawa watu wengi wao unasikia kama hali ya kupiga yowe sasa hivi. Unasikia hali ya kupiga yowe, unasikia hali ya kupiga yowe, unasikia hali kama ya kutapika, unasikia kama hali ya kutapika. Adui alitumia msimu wa kwanza ili akuondolee tumaini. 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 Mioyo iliyofika mahali ikachoka, mioyo iliyofika mahali ikachoka. Kuna mtu umefukuzwa kazi, umefukuzwa kazi, lakini ilibidi hiyo kazi iondoke ili kwenye msimu mpya upate kazi. Ilibidi hiyo kazi iondoke ili kwenye msimu mpya upate kazi. Kuna mtu umeenda kwenye interview zaidi ya mara moja, hakuna waliokupa kazi, hakuna waliokupa kazi. Imefika mahali umemwekea Mungu mashaka, umemwekea Mungu mashaka, umemwekea Mungu mashaka. Wewe roho ya mashaka ndani yako, wewe roho ya mashaka ndani yako, roho ya mashaka, roho ya mashaka, roho ya mashaka, toka, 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 toka. Mungu ananiambia kuna watu msimu wa pili kuna vya kwao vingi, lakini kwa sababu ya kuchoka adui ameweka wasiwasi kwenye mioyo yao. Ni lazima wasiwasi uondoke ili tunapoingia kutoa kumuondoa aliyeweka oda ya msimu huu vya kwako visokee aweze kuondoka. Ninaita hiyo mioyo iliyojazwa wasiwasi. Ninaita hiyo mioyo iliyojazwa wasiwasi. Ninaita hiyo mioyo iliyojazwa wasiwasi. Kila wasiwasi uliojazwa kwenye mioyo yao, kila wasiwasi, kila wasiwasi uliojazwa kwenye mioyo, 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 ninaondoa hilo pando la wasiwasi, ninaondoa hilo pando, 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 pando. Yes. Kuna Mtu unaona umri umeenda, lakini sikia neno la Bwana, lazima uvalishwe pete, lazima waje kujitambulisha, lazima uvalishwe pete, lazima ulipiwe mahari. Huo wasiwasi uondoke, huo wasiwasi uondoke, huo wasiwasi uondoke, wasiwasi uondoke, wasiwasi uondoke. Nendeni na spidi yangu. Huo wasiwasi uondoke, wasiwasi, wasiwasi uondoke, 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 wasiwasi uondoke. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu watatu hata ninapokuombea hapa, I see your heart bleeding blood. Naona moyo wako unavuja damu, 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 unavuja damu. Ninaona moyo wako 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 unavuja damu. Unavuja, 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 unavuja. Alafu Mungu ananiambia nitaweka vipi vya msimu mpya wakati bado kwenye msimu uliopita moyo wako umeshikiliwa na wasiwasi, umeshikiliwa na mashaka, umeshikiliwa na wasiwasi, umeshikiliwa na mashaka, umeshikiliwa na wasiwasi, umeshikiliwa na wasiwasi. Kuna wasiwasi umekaa hapo, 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 kuna wasiwasi umekaa, kuna wasiwasi umekaa, kuna mashaka hapo, kuna mashaka hapo. Hayo mashaka na wasiwasi, mashaka na wasiwasi. Nyosha mkono wako juu. Kuna watu naona umeota zaidi ya mara moja msiba, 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 msiba. Sikia neno la Bwana, huo msiba ulioota na umeamua tu kutumia picha ya msiba ili wakutengenezee hofu ndani yako, kwa sababu wanajua huu ni msimu wako. Wamekuwekea hiyo picha ya msiba ili wakutengenezee hofu. Wamekuwekea hiyo picha ya msiba ili wakutengenezee hofu. Wamekuwekea hiyo picha ya msiba. Ndio maana baada ya kuota kuna huzuni kubwa sana ilikuja kwenye moyo wako. Kuna huzuni kubwa ilikuja kwenye moyo. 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 Sema asante Yesu. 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 Kuna mlima nimeuzunguka. Kuna mlima nimeuzunguka. Kuna mlima nimeuzunguka. Kuna mlima nimeuzunguka vya kutosha. Kuna mlima nimeuzunguka vya kutosha. Lakini leo mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako, huu mlima niliouzunguka katika msimu uliopita, ninapoingia msimu mpya, kila kilichonizungusha katika msimu uliopita ninakikataa leo kwa damu ya Yesu. Sema kile kiti kinachokalia maamuzi, kile kiti kinachokalia maamuzi Kile kiti kinachokalia maamuzi kwa ajili ya msimu mpya, kile kiti kinachokalia maamuzi kwa ajili ya msimu mpya, kile kiti kinachokalia maamuzi, sema leo ninazungumza. Nataka uwe very serious. Maana nilisema simama, hii ni vita. Tunaenda kuzungumza na alikalia kiti. Israel ili watoke, ilibidi Farao atoe ruksa. Sisi hatuendi kumwomba ruksa huyo alikalia kiti. Tunaenda kumwambia nusu mwaka huu tunaoendea ni wa raha kwetu. Ni wa raha kwetu. Maandalio ya kwanza yalikuwa ni ya moyo. Sasa ni mapambano. Sasa ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, Bwana Yesu. Kwenye lango la mwezi mpya, sema nakutambua wewe ni Bwana wa vita. Haujawahi kushindwa katika vita, wala haujawahi kutayalika. Wewe ni Bwana wa vita. Ndio maana ulinikomboa kwa vita. Ndio maana ulimwaga damu yako msalabani. Wewe ni Bwana wa vita. Wewe ni Bwana wa vita. Na wivu wako ni moto urao. Na mimi sasa ninazungumza na anayetoaga amri katika kila mwezi, yule anayetoaga amri, yule anayezuia vya kwangu, yule anayetoaga amri, yule anayetoaga amri, yule anayetoaga amri, aliyeketi kwenye kiti. Nazungumza na kiti, nazungumza na kiti. Wewe nguvu ya kiti katika kila mwezi, wewe unayenizungusha maisha ya namna moja, usiyeruhusu furaha, usiyeruhusu raha yangu, ninasema na wewe kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu, iko kiti kinachonizungushaga kila mwezi, kinachonitesaga kila mwezi. Roho Baba, ninapoenda kuomba, ninapoenda kuomba, ninapoenda kuomba, kila kilichopo ndani yangu ambacho ni kwa sababu ya kiti, ambacho anayetawala kwenye kiti kila mwezi unitesa. Kuna mahali ananidhibiti, kuna mahali anazuia mwangaza. Ninapoenda kuomba, jiwe juu ya jiwe lisisalie, lisisalie. Sema kwa jina la Yesu, wewe ukalie kiti, ninaanza na wewe wa katika eneo ninalokaa, katika eneo ninalolala, katika eneo ninalokaa, kila kiti kilichopo kwenye hilo eneo, kila kiti kilichopo kwenye hilo eneo ambacho kinanizuia, kinanizuia, kwa damu ya Yesu nashughulika nacho. Omba, omba kwa ajili ya eneo unalokaa, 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 omba kwa ajili ya hilo eneo, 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 omba, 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 omba.
Yes, omba, omba, omba kwenye ile eneo unalokaa.
Kwenye hilo eneo la kaa. Je, ni kwenye uchumi? Je, ni kwenye uchumi? Omba kwa habari ya hilo eneo. Omba kwa habari ya hilo eneo. Yes, huyo ile kiti, yule aliyekalia hicho kiti, lazima akiachie leo. Lazima akiachie leo. Lazima kuachie leo. Lazima kuachie leo. Lazima kuachie leo. Pray somebody. Pray somebody. Pray somebody. Pray somebody. Pray somebody. Pray somebody. Lazima kuachie hiyo nafasi yako. Lazima uachie. Lazima kuachie leo. Lazima kuachie. Lazima kuachie. Pambana, pambana. Pambania nafasi yako. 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 Yes, hicho kiti, hicho kiti lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie hiyo nafasi yako, lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie hiyo nafasi yako, lazima kuachie. Pambania nafasi, pambania nafasi, pambania nafasi. Je, ile mizimu, ni ile mizimu iliyokalia kiti, ni mizimu iliyoachilia sheria, iliyoachilia sheria kwenye nafasi yako. Pambana, pambana, pambana. Pray, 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 pray. Omba mcha Mungu, omba mcha Mungu. Yes, lazima kuachia hicho kiti. Lazima kuachia hicho kiti. Lazima achie hiyo kiti, hicho kiti. Lazima kuachie, lazima kuachie hiyo nafasi yako, hiyo nafasi yako, hiyo nafasi yako ya kukaa kileleni. Lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie.
Sema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, anga yoyote, eneo lolote niliyowahi kukaa, niliyowahi kupita, na kiti cha mahali pale kikaona mwangaza wangu, wakazuia, wakazuia. Leo ninaomba katika nusu mwaka, mbegu yoyote iliyopandwa katika eneo lolote niliyowahi kuishi, niliyowahi kukaa, niliyowahi kupita, niliyowahi kukaa, niliyowahi kupita, ninaamuru sasa kwa damu ya Yesu, chochote ambacho ni mbegu yangu waliweka magugu, wakati wa mavuno umefika, na ng'oa hayo magugu yaliyowekwa na yule mwenyekiti aliyekuwa anatoa oda, aliyekuwa anatoa amri. Omba sasa. I want to see people wakiomba. Omba, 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 omba. Yamkini mahali ulipowahi kupita popote, yamkini mahali ulipowahi kwenda, mamkini ni mahali ulipowahi kwenda kupita.
Yes, omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Pray, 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 pray. Kuna magugu yamepandwa. Kuna magugu yamepandwa. You just pray, pray. Lazima ng'olewe leo. Lazima ng'olewe leo. Just pray, just pray, just pray. Bado hujaomba, bado hujaomba. Rabababa. Omba, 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 omba. Lazima magugu leo yang'olewe. Yaliyopandwa, yaliyopandwa kwenye hicho kiti, kwenye kiti, kwenye kiti, kwenye kiti, kwenye nafasi. Pray, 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 pray. Hayo magugu lazima ng'oke. Hayo magugu lazima ng'oke. Kila mbegu iliyopandwa lazima ing'oke, lazima ing'oke, lazima ing'oke, lazima ing'oke, lazima ing'oke, lazima ing'oke. Yes, pray, pray, pray. Atabakata. Pray, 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 pray. Yes, naona magugu yanang'oka, magugu yanang'oka, magugu yanang'oka, magugu yanang'oka, mbegu zinang'oka, mbegu za adui zinang'oka, magugu yanang'oka, magugu yanang'oka. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yanang'oka, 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 yanang'oka. Hayo magugu yanang'oka, hayo magugu yanang'oka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako juu. Kwa watu wanasikia hali ya kutapika, nyosha tu mkono wako juu. Ili Daniel na kina Meshaki na kina Abednego waweze kutawaliwa na kilichopo ndani yao kitumike kwa maslahi ya yule mfalme, ilibidi wabadilishiwe majina. Kuna mtu sisi tunakujua wewe unaitwa fulani, Lakini kwenye kiti kuna jina ambalo wamekupa na wanalitumia hilo kukudhibiti kwenye kila msimu. Na watu wa namna hii wengi, nyota zao, miangaza yao imefungwa, miangaza imefungwa. Nyosha mkono wako juu, naomba kwa ajili hayo. Kwa jina la Yesu. Ninaita wale ambao majina walionayo sio ya kwao. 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 Kwenye ulimwengu wa roho kuna jina wanalokufahamia. Kwenye ulimwengu wa roho kuna jina wanalokufahamia. Walikupa hilo jina ili wachukue mbegu yako njema, ili wachukue mbegu njema. Ninaita mbegu njema zilizodhibitiwa juu ya watu hao. Ninawaita, hiyo mikono ipokee fire. Hiyo mikono ipokee fire. Hiyo mikono ipokee moto. Ninazichomoa hizo nafsi. Ninazichomoa, ninazichomoa, ninazichomoa. Kule nyuma kuna mtu anapigika kule. Yesu achomolewe. Yesu achomolewe. Yesu achomolewe. Yesu achomolewe. Yesu achomolewe. Kuna watu wanatapika damu. Kuna watu wanatapika damu. Kuna watu wanatapika damu kwa sababu iko kiti kilimwaga damu ili kukushikilie. Iko kiti kilimwaga damu ili wakushikilie. Kila kiti kwenye eneo uliowahi kukaa, uliowahi kupita, wameshikilia mbegu yako, wameshikilia mbegu yako. Yuko mtu somewhere anayetumia mbegu yako. Kila msimu anaitumia hiyo mbegu. Kila msimu anaitumia hiyo mbegu. Kila msimu anaitumia hiyo mbegu. Kwenye kila msimu anaitumia hiyo mbegu, ananufaika. Kwenye kila msimu anaitumia hiyo mbegu, ananufaika. Ninaita wale ambao wanafanya kazi kwenye kila msimu hawaongezewi chochote. Wale waliogeuzwa kuwa punda, waliogeuzwa kuwa punda, wanabebeshwa mizigo hawafiki nayo. Ninawaita hao watoke kwenye huo utumwa, kwenye huu msimu watoke, kwenye huo msimu watoke, kwenye huu msimu watoke, kwenye huu msimu watoke. Kuna watu nguvu yenu ya kusogea ipo kwenye kuomba, lakini huyu anayetoa oda, kuna mahali waga anachanganya maombi yako, anakupa confusion. Kuna mahali anakupa confusion kwenye maombi yako. Ndio maana kuna hali fulani naisikia sasa hivi. Kuna hali fulani naisikia sasa hivi. Ninaita hao wamepigwa kwenye eneo la maombi. Wamepigwa kwenye eneo la maombi. Wamepigwa kwenye eneo la maombi. Wamepigwa kwenye eneo la ibada. Wamepigwa. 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 Sema kwa jina la Yesu. Kile kiti kilichonihusuru, kilichojimilikisha mimi, kile kiti kilichojimilikisha mimi, kile kiti kilichojimilikisha mimi, kilichonihusuru kwa njia ya vyakula, kulishwa kwenye ndoto, hata kama sijalishwa, lakini katika ulimwengu wa roho iko sadaka iliyoachiliwa kwa ajili ya kila msimu mpya wa kwenye maisha yangu, nisiuone mkono wa Bwana. Kasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila sadaka, kila sadaka waliotangulia kuitoa, waliotangulia kuitoa, tushike matumbo, sema kila sadaka waliokaribia walioanza kuitoa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, hivyo vyakula vilivyofungamanishwa na nafsi yangu ili waiharibu mbegu yangu ya msimu mpya, damu ya Yesu, shughulika na hiyo sumu, shughulika na hiyo sumu, na itoke hiyo sumu, sumu ya vyakula, sumu yoyote ya kiroho iliyoko ndani yangu, na itoke, na itoke, na itoke, na itoke, na itoke. Tolea kimya.
Wengi wanatapika au wanatapika walete mbele, kuna masumu ya kutoka humo ndani. Unasikia hali ya kutapika, toka tu mbele, kuna vitu vinatakiwa vitoke humo ndani. Yes. Namtaka huyo mwenye aliyetoa oda. Wakakuhusuru, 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 wakakuhusuru. Kila ambaye kiti kimemhusuru, kila ambaye kiti kimemhusuru, kila ambaye kiti kimemhusuru, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya vinywaji, kwa njia ya vyakula, kila ambaye kiti kimemhusuru, ndio hao, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila poison, kila poison, kila sumu iliyowekwa, kila sumu iliyowekwa inatoka, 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 inatoka. Ninaweka mkono wangu kwenye tumbo lako, ninaweka mkono wangu kwenye tumbo lako, ninaweka mkono wangu kwenye tumbo lako. Asante Bwana kwa ajili ya mkono huu, ninaunyosha popote walipo, walioko hapa, walioko online, ninaunyosha mkono huu, ninaunyosha mkono huu, ninaunyosha mkono huu, ninaunyosha mkono huu. Masumu ya vyakula, masumu katika ulimwengu wa roho, yes, yanatoka, yanatoka, yanatoka. Kila ambaye wamemuhusuru, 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 wamemhamishia kwao. Kila alihamishiwa kwenye kiti, kila alihamishiwa kwenye kiti, kila alihamishiwa kwenye kiti, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya sadaka ya vyakula, vitoke, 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 vitoke. Hapa kuna shida kubwa. Shika tumbo lako vizuri, kuna shida kubwa. Sema kwa damu ya Yesu, kila sumu iliyoko ndani yangu, ambayo hii sumu imekuwa inaishi ndani yangu kuzuia majira yangu mapya, awamu hii nakataa, awamu hii nagoma, ninakataa kata kata kuvuka nusu mwaka na mabaki ya sumu zao katika mwili wangu. Ninapoenda kuvuta hewa na kutoa ndani ya tatu, kila walichokiua, kila walichokizika ndani ya mwili wangu kwa ajili ya kuzuia msimu wangu mpya, vitoke, vitoke. Kuinulia mikono, sema asante. Na kuinulia mikono yangu, asante Mungu wangu. Kwa mara ya kwanza, hebu ivute hewa ndani, ivute tu, ivute. Maandiko anasema katika pumzi jeshi kubwa lilitengenezeka la malaika. Ivute. Unapovuta kuna malaika wanahusika hapo, kuna nguvu za Mungu. Yaani ivute kabisa ndani, ivute, ivute, ivute. Ukiona katikati ya maombi, sio mwishoni, tuko katikati ya maombi na kuelekeza ufanye hivi, maanake kuna kitu kimejificha hapo. Unapoona na kuelekeza hivi mwanzoni, jua kuna kitu, jua kuna kitu, jua kuna kitu, jua kuna kitu, jua kuna kitu. I want you to be the candidate of your miracle. Ivute hewa ndani, yes, ivute, ivute, jua kuna kitu, ivute, ivute ndani, ivute, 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 yes, ivute ndani, ndani, inside, vuta, ivute. Watu hawavuti hewa, vuta, hata kama uko online, wewe ivute, wewe ivute. Yule mfalme ili awapige wakina Daniel, ilibidi awape chakula cha kwao, cha kwao, cha kwao, ili aweze kuwamiliki. Namtaka huyo aliyemiliki ndani, namtaka huyo aliyejificha ndani, namtaka huyo mzalishaji wa mateso, namtaka huyo mzalishaji wa mateso yako katika kila mwanzo wa msimu. Waga Anatawala. Yeah. Hey, ivute ndani, ivute ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo hewa uliyoivuta ndani igeuke kuwa moto, igeuke kuwa moto, igeuke kuwa moto. Hiyo uliyoivuta ndani ibadilike kuwa moto, ibadilike kuwa moto. Kila sadaka za vyakula ambazo nafsi yako imeshikanishwa kupitia hiyo kwayo, hiyo moto, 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 ivute ndani, ivute, ivute, itoe. Hapo kuna vita hapo, itoe, itoe kabisa, itoe, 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 itoe kabisa, itoe, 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 yes, itoe, yes, itoe, itoe, itoe kwa jina la Yesu. Yes, inaotoka hiyo sumu inatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna wale ambao toka wakiwa wadogo, kuna kitu kilipitishwa kwao, hiyo sumu ikakaa. Ninaita wale ambao wakiwa wadogo, hiyo sumu ilipitishwa kwao na misimu yao ikafungwa na majira yao yakadhibitiwa. Ninawaita hao, ninawaita hao, ninawaita, ninawaita, ninawaita. Yes, damu ya Yesu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita. Kwa kadiri unavyofanya, nguvu za Mungu zinaingia kwako. Ninaona wazee wamekasirika, napiga hao walinzi wa kwenu wamekasirika, napiga hao walinzi, nawapiga, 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 nawapiga hao walinzi, hao walinzi, nawapiga, nawapiga, nawapiga. Yesu wanapigwa, Yesu wanapigwa, Yesu wanapigwa, Yesu wanapigwa, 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 wanapigwa. Kuna kitu nakitafuta. Sitafuti vyepesi vyepesi, nataka vigumu. Ndio hivyo navitafuta. Yes, mara ya pili, vuta hewa ndani. Nataka hayo magiant, nataka hayo majitu makubwa hayo yaliyokana barua yako wewe ya kuitwa kwenye interview, yaliyokana kazi yako mpya, yaliyokana biashara yako, yaliyokana uzao, yaliyokana afya, yaliyokaa, hayo majitu nayataka, hayo majitu nayataka, hayo majitu nayataka. Yes, ivute ndani, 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 ivute hewa ndani, vuta hewa ndani, vuta hewa ndani, vuta hewa ndani, ivute, ivute, ivute. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kuna mtu hapa akili yake imekuwa inatumika muda mrefu. Mungu ananiambia akili yake inarudishwa. Mungu ananiambia akili yake inarudishwa. They've been using your brain for so long. Wametumia akili yako kwa muda mrefu. Inarudishwa hiyo akili. Inarudishwa. Unapovuta ndani wanagombana humo. Humo ndani maroho yanagombana. Humo ndani maroho yanagombana. Humo ndani, humo ndani. Humo ndani, humo ndani maroho yanagombana. Humo ndani maroho yanagombana. Haya, toa hewa nje, toa hewa nje. Kuna watu wanatolewa kwenye roundabout hapa. Kuna watu wanatolewa kwenye roundabout. Kuna watu wanatolewa kwenye roundabout. Wanatolewa, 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 wanatolewa kwa jina la Yesu. Wanatoka kwa jina la Yesu. Wanatoka, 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 wanatoka. Sema mara hii ya tatu. Kila kilichozikwa, kila kilichozikwa ndani yangu mimi, najitaka mimi niliyeumbwa kwa mfano wake, najitaka mimi, najitaka mimi, najitaka mimi, wala si kopi yangu, wala si kopi yangu, wala si kopi yangu. Najitaka mimi, najitaka mimi, najitaka mimi, wala si kopi yangu, wala si kopi yangu, wala si kopi yangu. Najitaka mimi, wala si kopi yangu, Wala si kopi yangu. Najitaka mimi mara hii ya tatu. Najitaka mimi mara hii ya tatu. Najitaka mimi mara hii ya tatu. Ninapovuta hewa na kutoa, nguvu za Mungu zikayeyushe, nguvu za Mungu zikaondoe kila sumu yao walioificha ndani yangu. Katika kila msimu mpya wananikamata hapo. Vuta hewa ndani. Praise and worship, nendeni mbele. Vuta hewa ndani. Itoe. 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 Watenda kazi, andalieni sehemu za kupita. Napita kumwombea kila mmoja. Huu mwezi lazima uishi kivingine. Huu mwezi lazima wakaisome namba, wajue iko damu ya Yesu. Aya, toa hewa nje, itoe sasa, itoe, itoe. Itoe, itoe, itoe. Kwa jina la Yesu. Yes, vilivyozikwa vifufuke. Vilivyoondolewa, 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 vilivyoondolewa. Vilivyoondolewa, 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 vilivyoondolewa. Yes, vitoke, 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 vitoke. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaunganisha ninachokihitaji kwenye msimu wa nusu mwaka na neema ya Mungu. Sikia mwana wa Mungu, Yesu alisema sisi tutaweka mikono juu yenu. Ninapita kwa haraka haraka kuweka mkono wangu juu yako. Na nitakapokuwa napita kuweka mkono juu yako, tutakuwa tunaimba praise, sijaona bahari ya kutii. Sawa eh? Wewe ndani yako sema vya kwako. Mimi kazi yangu ni kukupa vile ambavyo Mungu anataka kwa ajili yako. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kuna wengine nguvu za Mungu zitashuka ndani yao, kuna wengine nguvu za giza zitaondolewa na hizo nguvu za Mungu. Sawa? Sema I connect myself na neema ya Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mkono wa mtumishi wako utakapopita, nisibaki kama nilivyo. Nisibaki kama nilivyo. Ili sarakasi za watesi wangu zikae mbali na mimi kama magharibi ilivyo mbali na mashariki. Inua mahitaji yako sasa. Inua mahitaji yako.
Muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu yakusifu ewe Mfalme, kwa jina lako nani atayesimama mbele zako? Sijaona kama wewe, Muumbaji wa mbingu na nchi, roho Mwingine maarifa kimbilio, sijaona kama wewe, nguvu zako Bwana Yesu zina.
Wa vyote ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu Yesu, wewe unaweza yote, yote unaweza, muumbaji wa vyote. Pokea, pokea na sifa zote Bwana, pokea, pokea, zinatoka ndani ya moyo wangu Baba, pokea, pokea, pokea na sifa zote Bwana,
Utukufu na sifa zote Bwana pokea, pokea utukufu
na sifa zote
na sifa zote
Baba,
Bwana pokea,
pokea, pokea,
utukufu na sifa zote Bwana pokea.
pokea, pokea, pokea utukufu na sifa zote Baba, pokea, pokea,
Nyosha mikono yako juu. Simama hapo ulipo. Shika na sadaka yako. Hata mlioko mbele wote rudini kule. Tukamshukuru Mungu. Baada ya maombi mtabaki. Tutaombea mpaka mfunguliwe. Baada ya maombi wote mliopata shida wote msiondoke. Maana ile ibada ya kesho ni kwa ajili ya kundi fulani la watu maalum, la wasaidizi wa kazi wa dada, ndio kesho wana ibada. Kote mliopata shida mtabaki, msiondoke. Chukua sadaka yako. Nyosha juu, tumshukuru Mungu. Tunaenda kudeclare. Sawa. Shika mic. Kwamba huu muhula wa pili hautakuwa na ukame kwetu. Wangapi wanaamini? Hautakuwa na. Sasa kwa kadiri ya uhitaji wako wa mvua ya Mungu, ndivyo utakavyoomba, ndivyo utakavyoimba. Nyimbo hii ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Atunyunyiziaye maji wakati wa ukame. Kwetu tutaimba hiyo nyimbo ikiwa ni ishara, miezi 6 iliyobakia hapata kuwa na ukame kwetu. Unajuaga Dar es Salaam hii unakuta kwenye wilaya ya Ubungo mvua inanyesha Kimara, lakini Mbezi hainyeshi, sio? Sasa tukamwambie Mungu, yeye ndio atunyunyiziaye mvua wakati wa ukame. Tunampenda ya kwamba kwenye muhula huu mpya kwetu hapatakuwa na ukame tena. Nyosha mkono wako, sema asante Yesu. Hakikisha unapiga drum, sawa? Hakikisha unapiga hii kitu, guitar. Sema asante kwa ajili ya raha. Ulimwambia Musa, nami nitawapa raha, na nipo kwenye nyumba ya raha katika ibada. E Mungu wa haki, ninaukana ukame. Ukame hautakuwa sehemu yangu. Ukame hautahesabika juu yangu. Ukame hautakuwa sehemu yangu. Kwa jina la Yesu. Mashariki ukame hamna, kaskazini hamna, kusini hamna, magharibi hakuna. Sema ukame hautakuwa sehemu yangu. Uninyunyiziaye maji wakati.
Wakati me huachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyizia wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
Connect nyimbo hii kuwa ni maombi yako.
Hey. Kama mti kando ya mto, Jesus, hivyo karabashata mnyunyizi wa
Kuwa maombi yako.
Mnyunyizi we Shataya, nakupenda Bwana, nakupenda kwa moyo wangu wote, nakupenda
Fanya kuwa maombi yako. Fanya kuwa maombi yako.
Emmanuel wa Rabashataya Manderekataya Mashataya Hey Boshata Barabashata Ramandera Basataya.
Nusu mwaka.
Hey
Nusu mwaka.
Oh Rabataya Mashakataya Ona kupenda, umefanya mengi Bwana, hata kama hujajibu nilivyotaka. Oh, no, rabasheterekotaya. Hey, nakupenda we Yesu, Yesu,
Mwambie unampenda.
nakupenda we Bwana,
Hapa takuwepo na ukame.
kimbilio langu we mnyunyizi
Oh,
nakupenda, nakupenda rabashataya mandera basata, nakupenda weye rabataya mashata rapota ya mandere kataya rikota ya mandere boshataya rapata ya mandere bashata.
Jesus. Bila vyombo. Nataka sauti yako isikike. Bila vyombo. Imba kwa kinywa chako bila vyombo. Imba. Kuna wengine kuna kitu Mungu anakifanya
Hey, Bwana, we Bwana, shata, hey, nakupenda.
kwenye kila eneo. Hebu imba bila vyombo, imba bila vyombo. Nani huyo? Mnyunyuzi. Something is happening in the name of the Spirit. Something is taking over kwenye maisha yako in the name of the Spirit. Something is happening.
Oh, oh,
Jesus, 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 Jesus.
oh,
Imba, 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 imba. Tunaimba bila vyombo. Something is happening. Imba. Mnyunyizi, mnyunyizi, mnyunyizi. Oh, oh, oh. Hata katika kitu ambacho kimekaushwa. Hata katika kitu ambacho kimekaushwa. Mnyunyizi, mnyunyizi. Mnyunyizi wetu. Wakati wa ukame, iwe ni ishara nusu mwaka hapata kuwepo ukame. Mnyunyizi wetu. Jesus ndaradaya. Jinda kandarandaya. Keteri kandarandaya. Kerandarandarabasanda. Rokonda kandarandaya. Jindiri korandarada. Tere te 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 tata. Tarandaya mandarama. Ketara mando robo sataradaya. Kori mandarandaya manda. Korindaya. Mandarandaya.
Mnyunyizi, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wako, mnyunyizi wako. Arabashanda anashughulika na ukame wote, anashughulika na ukame wote, anashughulika na ukame wote, anashughulika na ukame wote. Hiyo sadaka ulioishika kwenye mkono wako ni ishara, ni ishara, ni ishara, ni ishara, ni ishara, ni ishara, ni ishara. Mnyunyizi, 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 mnyunyizi.
Oh, nakupe we Bwana, nakupe mnyunyi.
Kuna kitu Mungu anafanya.
Oh, hey,
Kuna kitu Mungu anafanya.
nakupe,
Mungu anaifanya sauti yako kuwa ya kugutusha.
nakupenda Bwana, nakupenda Bwana kwa moyo wangu wote, nakupenda
Kuna kitu anakifanya. Karabashanda, Rataya, Rabasata, Rimandandaya,
mnyunyizi wangu. Oh, oh, nakupenda, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda we Yesu, we Yesu,
Nekandarandaya, Bandaranda Kabozo, Robosatayanaya. Mnyunyizi wangu Manda Kabasa.
we Yesu wangu, we wangu.
Baba ambaye hujawahi kuniacha, Baba hujawahi kusikia kilio, Baba ambaye hujawahi kutuacha.
Oh, nakupenda, nakupenda.
Arabababababa Shandaramando.
Ah, hata kama hukujibu ninavyotaka, nakupenda
Oh, mnyunyuzi, jua tunakupenda,
kimbilio langu Bwana.
hatujui tuendako, ulikotutoa tunapajua.
We,
Miezi 6 hatuijui, lakini ni wewe tu tunayesema ukame hautakuwepo.
nakupenda,
Ni wewe tu tunayekuangalia.
nakupenda,
Hatujui awamu hii ya pili, hatujui awamu hii ya pili, lakini Baba tumekuinulia ibada hii.
arama nakupenda
Rata ya bashanda, reta ya ya
mnyunyizi wangu. Oh, hey.
mnyunyizi, mnyunyizi,
Nakupenda Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda sana, nakupenda
mnyunyizi, mnyunyizi. Nyosha mikono yako juu. Manda kama sanda.
mnyunyizi. Oh, oh, wewe
Yeye ndio mnyunyizi, yeye ndio mnyunyizi,
nakupenda e Bwana, we Bwana, we Bwana, kimbilio langu Bwana.
yeye ndio mnyunyizi. Tulikotoka Mungu tunajua, tunakoenda kwenye miezi hatujui.
Oh,
Wewe ndio mnyunyizi wetu, hatujui ni mitego gani tumewekewa, hatujui ni mitego ipi tumewekewa, hatujui ni viunzi vipi tumewekewa, hatujui ni wapi wanataka watuangushe, hatujui ni wapi wanataka watuzingiti.
nakupenda, oh, nakupenda Baba, nakupenda
Lakini Baba, wewe ndio mnyunyizi wetu. Lakini Baba, wewe ndio mnyunyizi.
mnyunyizi wangu. Oh, nakupenda, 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 nakupenda Bwana mnyunyizi wangu.
Nyosha mikono yako juu. Asubuhi when I was praying, wakati naomba, nilishindwa hata kutamka maneno. Ndani yangu nilikuwa naugua sana, na nguvu za Mungu zilinishukia sana sana. Nilishindwa kutamka, lakini kuna kitu kilikuwa kinapita ndani yangu. Na nakumbuka Mungu alinionyesha watu wanapelekwa kwenye sehemu ina maji mengi, alafu wanapofika hapo kuna majitu yanafunika midomo yao ili wasiweze kuzungumza. Kuna majitu yanafunika midomo yao ili wasiweze kuzungumza. Hata wakati tunaimba nyimbo hii, hiyo kitu imejirudia tena. Na Mungu ananiambia kuna watu hapa katika hii miezi 6 anawapa sauti na hakuna atakayeweza kuizuia hiyo sauti. Hawa wahusika nao wazungumza, kuna miale ya moto inapita kwenye vinywa vyao. Kuna miale ya moto inapita kwenye vinywa vyao. Kuna miale ya moto inapita kwenye vinywa. God is already anointing you. Na sauti, na sauti, na sauti. Aliye na sauti ana mamlaka. Aliye na sauti anasikika. Aliye na sauti anasikika. Listen. Hawatakuzuia, hawatakuzuia. Hawatafunga iko kinywa. Hawatafunga iko kinywa. Ameachilia maji kwako. Ameachilia utoshelevu kwako. Karabashata. Hawatakuzipataya. Hawatakatakataya. Father, I pray. Katarabosokotaya. Kimandokota. Keteketaya. Keteketia. Korabasoka. Jaraposakataya. Kuna watu Mungu anawapa sauti tena ya kugutusha, tena yenye mamlaka, yenye mamlaka, yenye mamlaka. Hawatakuziba kinywa, hawatakuziba kinywa. Mungu ameachilia ndani yako, ameachilia si matone ya mvua, ameachilia mvua, ameachilia mvua, ameachilia mvua. Wanataka wakuzuie ndani ya eneo lako, wanataka wakuzuie ndani ya eneo lako. Hawataizuia hiyo sauti, hawataizuia hiyo sauti, hawataizuia hiyo sauti, hawataizuia hiyo sauti. Iwe kwenye karia, hawatazuia sauti ya ongezeko lako, hawatazuia sauti ya repositioning. I reposition you, I reposition you. Hawatazuia sauti kwenye biashara, hawatazuia sauti kwa uzao wako, hawataizuia sauti ya afya yako, hawataizuia sauti. My Jesus. Bado hiyo picha inajirudia, bado hiyo picha inajirudia. Na hao wahusika, kuna nguvu za Mungu zinashuka kwako nyingi sana. Kuna nguvu za Mungu zinashuka kwako. Kuna nguvu za Mungu hautaweza kuhimili. Kuna nguvu za Mungu zinashuka kwako. Na katekete, ketekete, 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 guswa, kete, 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 kete. Juni, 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 mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa sita, kateketea, guswa, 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 guswa na uwepo, guswa na nguvu za Mungu. Ninaona karatasi yenye maandishi tena yamechapishwa, tena yamechapishwa, yamegongwa muhuri, imeandikwa confidential, confidential, confidential. Alafu naona inaachiliwa, ninaona inaachiliwa, ninaona inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Dateketea, ketea bosa, kora, kora bosa, kora bosa, korobosa, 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 korobosata. I see the confidential letter, the confidential letter. Comfortea bosa.
Kuna watu mmeota mara nyingi mnasafiri, alafu unachelewa airport, ndege inakuacha, ndege inakuacha, ndege inakuacha. Mungu ananiambia umechelewa sana kwenye karia yako. Umechelewa sana kwenye karia. Wengine mnaotaga ndege, wengine magari, wengine baiskeli, wengine pikipiki. Umechelewa sana kwenye hiyo karia. Anakupa raha, anakupa raha, anakupa raha. Huo mlango mkubwa umefunguka. Huo mlango mkubwa umefunguka. Umefunguka. Sauti yako haitazuiliwa katika interview. Haitazuiliwa katika interview. Nyosha mkono wako wa kushoto. Kuna watu wanaenda kusaini vitu vya fedha za kigeni. Jesus. Makanda kapasa. Is financial breakthrough. In a financial transformation. Kwa sababu I see people wakikuamini. They don't know you, lakini wanakuamini kwenye nafasi. Hawakujui lakini wanakuamini. Hata ninavyozungumza wanapambana kukukataa. Lakini kama vile Sauli aliyeitwa Paul alivyokataliwa akiwa ni kipofu, akiwa na njaa, alafu mtumishi anatumwa, anasema siwezi kwenda kwake, amejaa damu za watu wengi. Kuna watu Mungu anawatuma kutoka wanapotoka, hawaji na hela za Kitanzania, wanakuja na mikataba ya hela za kigeni, wanakuja na mikataba ya hela za kigeni. Anwani yako naiweka wazi, email yako naiweka wazi, namba yako ya simu naiweka wazi. They are going to reach you. Wataenda kukukarabasata. You are going to sign sio local contract, international contract, international contract. Kuna watu 12 hapa Mungu anawafanya viongozi, na hao watu watawaamini. Mungu anawafanya kuwa leader team, kuwa macoordinator, kuwa macoordinator, kuwa macoordinator. Unaenda rapa pa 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 te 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 te. Ninaona kazi zako nyingi zitakuwa ni za field. You are going to travel. Hii miezi 6 utasafiri. Passport yako itagongwa. Passport yako itagongwa. Passport yako itagongwa. Passport yako itagongwa. Receive, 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 receive. Touch. Touch. Sizungumzi vitu ambavyo vinaenda kutokea by chance. By chance vitakuwa ni temporary. Nazungumza vitu ambavyo vitakaa na wewe, vitu ambavyo vitaishi na wewe. Nazungumza vitu ambavyo vitaishi na wewe. Makobasha mandambaso ndekete kabazadaya telaba terinda koroboza tekataramanda. Kuna watu hapa ili wavuke mahali wanahitaji fedha, ili wavuke mahali hawahitaji hela, fedha za kutosha. Yesu anahitaji avuke. Wanafunzi wanasema hatuna kitu. Yesu anawaambia Pelekeni nyavu, pelekeni nyavu. Wakaenda kwenye bahari wakatoa samaki. Samaki alikuwa na fedha. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa na Mungu mwenyewe na kanisa kwa ajili yako, ya kwamba chochote unachoenda kukivua kuanzia sasa, nenda kapate hela ya kukuvusha, fedha za kukuvusha, fedha za kukuvusha. Kila project iliyo pending, kila project iliyo pending inayohitaji fedha, receive the anointing basata, receive, vuka, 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 vuka. Nyosha mkono wako juu, namaliza. Maandiko anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Karandaka basata. Nasikia nikwambie neno hili leo, hata kama haujawahi kushuhudia kwenye maisha yako, sizungumzi muujiza mdogo, ninazungumza muujiza mkubwa. Ninazungumza muujiza ambao mtu alifufuliwa, mji mzima ukataharuki ya kwamba kuna kitu kimetokea. Kuna watu Mungu anaenda kuwapa shuhuda katika nusu mwaka. Pokea, pokea. Nazungumza ushuhuda katika mambo yaliyoshindikanika, katika mambo ambayo watu wameona hayatawezekana. Pokea huo ushuhuda, pokea huo ushuhuda. Yesu hakuhitaji kupita kwenye mlango, alipita kwenye ukuta kwa mamlaka aliyonipa, katikati ya mahali ambako njia hamna, katikati ya mahali ambako barabara hamna, anatengeneza kwa ajili ya ushuhuda, anatengeneza kwa ajili ya ushuhuda. Araposata, I need your testimony. God need your testimony. He need your testimony. He need your testimony. Hakuna aliyemjua Lazaro, walimjua baada ya kufufuka. Kuna mahali watu hawakutambui, kuna watu wa mahali watu hawakutambui, wamekudharau, wamekushusha, wamekubeza, wameona hakuna kinachofanyika kwenye maisha yako, lakini kumbe ulikuwa umekufa, kumbe ulikuwa umekufa. Ili mbegu itoe mazao lazima ife kwanza, lazima ioze. Lakini msimu wa pili wa mwaka wewe unafufuka, vya kwako vimefufuka, wataenda kukutambua, wataenda kukuheshimu. Rudishwa kwenye heshima. Nyosha mkono wako tumshukuru Mungu. Mungu ujuaye kutawala kwenye malango, asante kwa ajili ya nusu mwaka. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu. Asiye na kiwanja, Mungu akupe kiwanja na ujenge katika nusu mwaka, katika eneo lililo na furaha kwako. Wasiokuwa na usafiri, vyombo vya moto, magari, Mungu wa mbinguni akutengeneza nafasi upate unachokipenda, upate unachokipenda. Nyosha mkono wako juu. Bwana Mungu Mwenyezi akubarikie na akulinde. Bwana Mungu Mwenyezi akubarikie na akulinde. Bwana Mungu Mwenyezi akubarikie na akulinde. Bwana Mungu Mwenyezi akubarikie na akulinde.
Bwana kuangazie nuru za uso wako na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Ninabariki nyumba unayokaa. Uwepo wa Mungu kae kwenye nyumba hiyo. Ninabariki eneo unalokaa. Uwepo wa Mungu uwe na wewe. Nabariki vitu vyako vibebe uwepo wa Bwana. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sikiliza, usiketi na matangazo machache. Kesho kuna ibada ya wasaidizi wetu wa nyumbani. Itaanza saa 4. Amen. Itaongozwa na mtumishi wa Mungu Sia na wa disciples. Alafu Jumapili na kushauri wahi mapema ili ukae ndani. Jumapili kama Mungu aishivyo. Nimesema kama Mungu aishivyo. Mwenye haki yake akaipata haki yake. Narudia tena. Jumapili ijayo, hii kesho kutwa hii. Ndio Jumapili yetu ya kwanza ya ibada. Jumapili ni siku yetu ya Sabato, Jumapili yetu. Kwa wahi mapema na ujiandae kuja kumwomba Mungu. Sawa eh? Uje kuhudhuria ibada, sio kuja ibadani. Uje kuhudhuria nini? Uje kuhudhuria nini? Tutakuwa na maombi kwa takriban lisali moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujiandae pia kisaikolojia kwamba naenda. Kwa hiyo mnaopakaga zile lipstick paka ile ambayo haikauki, ile hela nyingi ile ambayo haikauki, ila hata ukiomba isikauke, sawa? Mnaovaga mawigi hakikisha unasukasuka kidogo, maana shughuli ya Jumapili itajielezea yenyewe, si ndio? Si ndio? Mioyo yetu imejaa shauku na hasira ya Mungu ya kuona vidole gumba vya watu vikiachiliwa. Tena kushughulika na tangible blessing, baraka zenye kushikika, evidence tangible, zenye evidence ambazo vidole gumba vinahusika katika malango kwa walio na haki. Sasa tunataka kujua shule ya vidole gumba ikoje Jumapili. Amen. Najua kuna wale wanasema nitasikiliza online, lakini nakwambia kuna vingine sio vya online, vingine ni vya kuja hapa kupiga gwaride, njia zetu zifunguke. Amen. Na mimi nakuombea Mungu akupe kuhudhuria hiyo ibada. Nakuombea Mungu akupe kuhudhuria hiyo ibada. Siku zote Mungu akiachilia neno ndani ya wakati, waga anahakikisha analitimiliza. Amen. Tuendeni kwa amani ya Bwana. Tutaweka sadaka zetu.